Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Nakuja na update mpya, taarifa ambayo imegonga sana vichwa vya wapenzi wa masuala ya burudani juu ya huyu mrembo wetu Miss Tanzania wa miaka kadhaa iliyopita, Wema Sepetu. WEMA Sepetu amefanya nini? Bwana WEMA Sepetu ikumbukwe alikuwa na mahusiano na mwigizaji na mwanasanaa mwenzake Idris Sultani. Sasa WEMA Sepetu amegonga vichwa vya watu sana, yani na kustajabisha watu baada ya kauli yake aliyotoa juu ya mahusiano yao kwa kipindi cha nyuma. Ameamua kuyaongelea baada ya kuchukizwa na vitu vinavyoendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kuvisema. Malkia wa Bongo Movie WEMA Sepetu amesema kuwa hajawahi kula hata shilingi moja ya msanii huyu Idris Sultani, mwigizaji huyo, katika penzi lao. Kwa hiyo Idris Sultani kumbukwe alikuwa ni mshindi wa Big Brother Africa Hot Shoot mwaka 2014. Idris Sultani bwana, wakati anashinda hilo shindano alipata zaidi ya dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni takriban milioni 500 kwa kipindi hicho. Sasa WEMA Sepetu anasema labda watu hawajui, ngoja niseme ukweli na watu wanasikilize kwa umakini wanielewe. Hela ya yule kijana, amemwita kijana kwamba yani ni mtoto kwake, ndio sijawahi kula mimi hata shilingi moja, au niingie deep niseme hela ambayo nimewahi kula ni kitu gani? Kwa hiyo WEMA Sepetu akaamua kuingia deep kusema hela ambayo amekula ya huyo kijana ambaye ni Idris Sultani. Sasa anasema yeye anadai kwamba Idris Sultani aliwahi kumnunulia perfume tu Tom Ford na Violet Okindo. Hicho ndo nimewahi kufaidika, lakini watu wananishushia lawama kwamba mimi WEMA Sepetu ndo nimekula hela za huyo kijana. Sasa WEMA Sepetu wanajitoa kwenye hilo kwamba hela za Idris Sultani yeye hahusiki kwenye upotevu wake, kwenye kuishiwa na hela, yeye hahusiki hata kidogo, na anadai kama kuna uwezekano basi watu waende wakamuulize yeye hela zake zimeishaje ishaje, ila sio kushushiwa lawama yeye kila muda. WEMA Sepetu inakuwa haimletei picha nzuri, na WEMA Sepetu amefika mbali zaidi na kuongea kwamba aliyekula hela zake Idris Sultani ni mrembo aitwaye Samantha. Enzi hizo walikuwa na mahusiano na Idris Sultani. Kwa hiyo WEMA Sepetu amejivua kwenye hilo na akiomba Idris Sultani atoke mbele ya watu amtetee juu ya hilo na aseme ukweli kama WEMA Sepetu ashawahi kula chochote juu yake, ashawahi kula hizo hela zake zaidi ya hizo perfume alizowahi kumnunulia. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 na kufuatilia Bongo5, tutakupa update mpya. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Nakuja na update mpya, taarifa ambayo imegonga sana vichwa vya wapenzi wa masuala ya burudani juu ya huyu mrembo wetu Miss Tanzania wa miaka kadhaa iliyopita, WEMA Sepetu. WEMA Sepetu amefanya nini? Bwana WEMA Sepetu ikumbukwe alikuwa na mahusiano na mwigizaji na mwanasanaa mwenzake Idris Sultani. Sasa WEMA Sepetu amegonga vichwa vya watu sana, yani na kustajabisha watu baada ya kauli yake aliyotoa juu ya mahusiano yao kwa kipindi cha nyuma. Ameamua kuyaongelea baada ya kuchukizwa na vitu vinavyoendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kuvisema. Malkia wa Bongo Movie WEMA Sepetu amesema kuwa hajawahi kula hata shilingi moja ya msanii huyu Idris Sultani, mwigizaji huyo, katika penzi lao. Kwa hiyo Idris Sultani kumbukwe alikuwa ni mshindi wa Big Brother Africa Hot Shoot mwaka 2014. Idris Sultani bwana, wakati anashinda hilo shindano alipata zaidi ya dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni takriban milioni 500 kwa kipindi hicho. Sasa WEMA Sepetu anasema labda watu hawajui, ngoja niseme ukweli na watu wanasikilize kwa umakini wanielewe. Hela ya yule kijana, amemwita kijana kwamba yani ni mtoto kwake, ndio sijawahi kula mimi hata shilingi moja, au niingie deep niseme hela ambayo nimewahi kula ni kitu gani? Kwa hiyo WEMA Sepetu akaamua kuingia deep kusema hela ambayo amekula ya huyo kijana ambaye ni Idris Sultani. Sasa anasema yeye anadai kwamba Idris Sultani aliwahi kumnunulia perfume tu Tom Ford na Violet Okindo. Hicho ndo nimewahi kufaidika, lakini watu wananishushia lawama kwamba mimi WEMA Sepetu ndo nimekula hela za huyo kijana. Sasa WEMA Sepetu wanajitoa kwenye hilo kwamba hela za Idris Sultani yeye hahusiki kwenye upotevu wake, kwenye kuishiwa na hela, Yeye hahusiki hata kidogo, na anadai kama kuna uwezekano basi watu waende wakamuulize yeye hela zake zimeishaje ishaje, ila sio kushushiwa lawama yeye kila muda. Wema Sepetu inakuwa haimletei picha nzuri, na Wema Sepetu amefika mbali zaidi na kuongea kwamba aliyekula hela zake Idris Sultani ni mrembo aitwaye Samantha. Enzi hizo walikuwa na mahusiano na Idris Sultani. Kwa hiyo Wema Sepetu amejivua kwenye hilo na akiomba Idris Sultani atoke mbele ya watu amtetee juu ya hilo na aseme ukweli kama Wema Sepetu ashawahi kula chochote juu yake, ashawahi kula hizo hela zake zaidi ya hizo perfume alizowahi kumnunulia. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 na kufuatilia Bongo5, tutakupa update mpya. Huyu mrembo wetu Miss Tanzania wa miaka kadhaa iliyopita, Wema Sepetu. Wema Sepetu amefanya nini? Bwana Wema Sepetu ikumbukwe alikuwa na mahusiano na mwigizaji na mwanasanaa mwenzake Idris Sultani. Sasa Wema Sepetu amegonga vichwa vya watu sana, yani na kustajabisha watu baada ya kauli yake aliyotoa juu ya mahusiano yao kwa kipindi cha nyuma. Ameamua kuyaongelea baada ya kuchukizwa na vitu vinavyoendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kuvisema. Malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu amesema kuwa hajawahi kula hata shilingi moja ya msanii huyu Idris Sultani, mwigizaji huyo, katika penzi lao. Kwa hiyo imegonga sana vichwa vya wapenzi wa masuala ya burudani juu ya huyu mrembo wetu Miss Tanzania wa miaka kadhaa iliyopita, Wema Sepetu. Wema Sepetu amefanya nini? Bwana Wema Sepetu ikumbukwe alikuwa na mahusiano na mwigizaji na mwanasanaa mwenzake Idris Sultani. Sasa Wema Sepetu amegonga vichwa vya watu sana, yani na kustajabisha watu baada ya kauli yake aliyotoa juu ya mahusiano yao kwa kipindi cha nyuma. Ameamua kuyaongelea baada ya kuchukizwa na vitu vinavyoendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kuvisema. Malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu amesema kuwa hajawahi kula hata shilingi moja ya msanii huyu Idris Sultani, mwigizaji huyo, katika penzi lao. Kwa hiyo huyu mrembo wetu Miss Tanzania wa miaka kadhaa iliyopita, Wema Sepetu. Wema Sepetu amefanya nini? Bwana Wema Sepetu ikumbukwe alikuwa na mahusiano na mwigizaji na mwanasanaa mwenzake Idris Sultani. Sasa Wema Sepetu amegonga vichwa vya watu sana, yani na kustajabisha watu baada ya kauli yake aliyotoa juu ya mahusiano yao kwa kipindi cha nyuma. Ameamua kuyaongelea baada ya kuchukizwa na vitu vinavyoendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kuvisema. Malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu amesema kuwa huyu mrembo wetu Miss Tanzania wa miaka kadhaa iliyopita, Wema Sepetu. Wema Sepetu amefanya nini? Bwana Wema Sepetu ikumbukwe alikuwa na mahusiano na mwigizaji na mwanasanaa mwenzake Idris Sultani. Sasa Wema Sepetu amegonga vichwa vya watu sana, yani na kustajabisha watu baada ya kauli yake aliyotoa juu ya mahusiano yao kwa kipindi cha nyuma. Ameamua kuyaongelea baada ya kuchukizwa na vitu vinavyoendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kuvisema. Malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu amesema kuwa haja